Yes, habari gani? Bila shaka uko vizuri kabisa, mfuatiliaji mzuri wa Promover TV. Karibu sana, karibu sana kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakuletea simulizi na shuhuda za kweli kabisa, tukionyesha matendo makuu ya Mungu ambayo amewatendea watu mbalimbali ambao tunakuwa nao kwenye kipindi, na zaidi ya yote tunajifunza kupitia simulizi zao. Leo tuna ushuhuda mmoja mkubwa sana, ushuhuda mkubwa. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, nikwambie kwamba umebahatika kukutana na ushuhuda mkubwa mkubwa sana ambao naamini utakujenga na kukubariki. Kama unafuatilia kupitia TV utakuwa umeona title hapo, tukieleza kuhusiana na ni aina gani ya ushuhuda tuko nao, lakini kwa undani zaidi sasa utakuja kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Na kama unasikia ushuhuda huu, fahamu kabisa kwamba ni ushuhuda ambao tumeweza kufanikiwa kurekodi, yaani kufanya mahojiano na mtumishi wa Mungu ambaye utakuja kumsikia siku ya leo. Tuko wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita, ndipo ambapo tunafanyia kipindi hiki, lakini eneo hasa ni wapi utakuja kufahamu zaidi. Na unaponiona hapa nipo kanisani, ni kanisa la Bwana ambalo mtumishi wa Mungu analichunga. Atatueleza kwa undani kanisa hili linapatikana katika mji gani, mitaa gani, alafu kwa undani zaidi tutasikia kuhusu ushuhuda wake. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nami ambaye nakukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri, nitakuwa nawe hapa wakati huo. Pia nitakaa nyuma ya kamera ili niendelee kuuliza maswali kama yatakuwepo. Kwa hiyo utakuwa ukiendelea kusikia sauti yangu nikiuliza maswali kwa niaba yako ambayo unafuatilia. Kwa hiyo karibu sana, tuungane tuweze kwenda wote hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu mkubwa sana. Fuatilia mpaka mwisho, ushuhuda ni mrefu, lakini ukifuatilia mpaka mwisho hakika utabarikiwa sana sana. Kiongozi mwongozaji wa picha na sauti ni Eric Audax Nego. Karibu. Mtumishi wa Mungu ndio huyo hapa ambaye niko naye katika siku ya leo kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Ni nzuri sana.
Mnaendeleaje na huduma mahali hapa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu ni mwema, anatusaidia sana.
Sawa, tukutambue kwanza kwa majina yako.
Jina langu naitwa mchungaji na mwinjilisti Amieli Yaredi Danieli Katekela.
Hapa tupo ni kanisa gani na ni eneo gani hili?
Kanisa hili ni Tanzania Assemblies of God, Mji Mwema Revive Temple, Masumbwe, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Yes.
Basi tunashukuru sana mtumishi wa Mungu kuwa nawe katika kipindi cha ushuhuda, na tunategemea kujifunza mengi kupitia ushuhuda wako.
Amina, ubarikiwe.
Hiyo ni kwa ufupi. Kwa urefu zaidi tunampatia nafasi sasa mtumishi wa Mungu ili aweze kutueleza kuhusu ushuhuda wake. Karibu sana.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo Mungu amenijalia nizungumze na wewe unayenitazama. Lakini nipende sana kabla sijaanza kuzungumza ushuhuda huu nimshukuru Mungu wetu ambaye ndiye ametusaidia. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza sana jina lako. Asante kwa nafasi hii nzuri ambayo umetukutanisha na hawa watu wako. Naomba Mungu ukaseme na kutusaidia, ukatujenge, ukatusaidie kwa yote unayopenda mwenyewe. Katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyozungumza, jina langu naitwa Amieli Yaredi Danieli Katekela. Ni mzaliwa kutoka kwenye mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma. Nimezaliwa mtaa unaitwa Rutale pale Ujiji. Kwa historia fupi, mimi ni mtoto wa tano kati ya watoto 12 katika familia ya baba yangu, na Namshukuru Mungu kwa neema yake nilibahatika kuzaliwa kwenye familia ya kichungaji. Baba yangu ni mchungaji wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God EAGT pale Kigoma. Kwa hiyo familia yetu tumekuwa tumelelewa kwenye maadili ya kirokole. Bahati mbaya tu unaweza ukazaliwa kwenye familia ya kirokole lakini wewe usiokoke, kwa sababu dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo baba yangu mkubwa alikuwa ni askofu wa makanisa ya Elim Pentecost International, lakini babu yetu aliyetulea Dr. Alexander Mgunda naye ni mchungaji wa muda mrefu wa kanisa hilo kuanzia Tanzania Assemblies of God, lakini baadaye akawa mchungaji wa EAGT. Na katika makuzi yangu mimi nilikuwa na sali kanisani kwa sababu baba ni mchungaji, na nilikuwa naimba kwaya na kufanya vipindi vingine, lakini kuokoka mimi sikuokoka. Nilisali kwa sababu ni kanisa la baba, na kwa kule kuto kuokoka kwangu, kilichosababisha nisiokoke ni mambo mawili. Jambo la kwanza, nilikuwa ninaamini kwa sababu baba yangu ni mchungaji, ameokoka, na mimi kupitia yeye nimeokoka. Kwa hiyo ilinipa kiburi sana ambacho hata dhambi nilikuwa siziogopi. Nilikuwa nikifanya dhambi naona hakuna mtu atakayenifanya chochote, kwa sababu kauli ya mwisho ni baba na ndiye mchungaji. Na sababu ya pili, nilikuwa naona utumishi mgumu aliokuwa nao baba yangu wakati wa uchungaji, na mimi nikawa nalinganisha hata na baadhi ya watu ambao hawajaokoka wamefanikiwa, lakini baba yangu alikuwa na maisha duni. Sasa mimi nikawa na dhihaki kwamba hivi kama Mungu anaweza, kwa nini asimuwezeshe baba kufanikiwa? Na kama Mungu anabariki, mbona sisi hatujaona baraka? Kwa hiyo kile kitendo kiliniuzi na kunifanya nichukie wokovu, ambapo matokeo yake nilijikuta naingia kwenye makundi ya vijana waovu, nikaanza kunywa pombe sana, nikaanza kujishirikisha na uzinzi, uvutaji, maisha yangu yakawa ya kipagani. Lakini kwa sababu kanisa baba ndo mchungaji, niliendelea kusali, niliendelea kuingia kanisani na nikaonekana ni muumini. Hakuna waumini walionikataa wakafanikiwa, kwa sababu walikuwa wakiniinukia, baba yangu na mama yangu wananitetea. Huo ndio ukawa mwanzo wa safari chafu ya maisha yangu. Nikiwa nimefikia kidato cha pili, yaani form 2, kwenye safari yangu ya elimu, nilikuwa ninasoma shule ya sekondari ya Rusimbi iliyoko pale Kigoma mjini, kwenye wilaya ya Kigoma hiyo. Kukatokea tatizo moja shuleni ambalo mimi sikujua. Headmaster wetu akamwita mpaka mkuu wa wilaya na walimu wa shule za jirani, wakaja kuangalia lile tukio, ambapo ilitulazimu ile shule kufungwa kwa muda. Sasa baada ya kufungwa kwa muda ile shule, mimi nikapata fursa ya kusafiri kuelekea alikokuwa akikaa kaka yangu. Sasa wakati nakwenda huko, ilikuwa ni mji unaitwa Nguruka, na huko ndiko wazazi wangu walikuwa wakiishi. Baba yangu aliwahi kutuambia maneno, watoto wake wote akatukusanya, akatuambia hivi: wanangu, imefika wakati na ninyi muokoke, kwa sababu mimi ni mchungaji, hamwezi kwenda mbinguni kwa tiketi kwamba mimi ni mchungaji. Mungu atawasaidia kutokana na vile mlivyookoka. Lakini mimi kiburi changu kiliniponza, nikamuuliza swali baba kwamba baba, wewe si umeokoka? Akasema ndiyo. Si unaenda mbinguni? Akasema ndiyo. Nikamwambia kama nikiugua alafu wewe ukawa mbali na hapa, Na nikakuomba baba, naomba uniombee, unakataa au unaniombea? Akasema nitakuombea mwanangu. Nikamuuliza utaomba vipi? Akasema takwambia weka simu sikioni, weka mkono kifuani, nikiomba utapona. Nikamwambia, je, Mungu anawezaje kuniponya wakati sijaokoka? Nikamwambia kwa sababu wewe umeokoka, hata na mimi nimeokoka. Hiyo siku hata ibada ilitushinda kwa sababu tuliizozana na baba yangu. Matokeo yake tukalala. Siku iliyofuata akatuita tena baba, akatuambia, wanangu, nasikia tena moyoni kuambia muokoke, hatujui yajayo mbinguni, hatutaenda wote kama hamtaokoka. Mimi nikamwambia acha mchezo na mbinguni, kwa sababu unajua ukienda mbinguni, Biblia yenyewe inasema kuna raha, lakini watakaobaki duniani watakuwa kwenye mateso. Nikamwambia unaweza kukubali kweli baba ukaenda mbinguni mchungaji, uniache mimi mtoto wako hapa duniani? Ni upendo wa namna gani? Alitujibu akasema, hata mke wangu nampenda sana, lakini mbinguni siwezi kwenda naye. Ni kama vile mtu anavyozikwa, anazikwa peke yake kaburini, haendi na mtu. Vile vile mbinguni, mlango wa mbinguni ni mwembamba, wanaoingia ni wachache, njia pana inaenda upotevuni. Mimi nikajua kitu kimoja na nikamwambia baba kwamba tukienda tumeshikana mkono solidarity, mbinguni hatuwezi kuingia kwa kuwa ni wanene na mlango ni mwembamba. Nikamwambia lakini kwa sababu mlango ni mwembamba, nitasubiri pale parapanda ikilia, wewe pale unanyakuliwa, unapanda, umefika miguu hapa, mimi nitakudaka, utakuwa juu na mimi nitakuwa chini, tutakuwa wembamba lakini warefu, na mbinguni ni mlango mwembamba, tutapita na tutaingia. Nilikuwa mbishi kwa sababu ya jeuri ya pombe na sigara, na matokeo yake baba yangu alipaniki, ile ibada tena ikavurugika. Sasa sikujua ni nini kinaendelea. Baada ya mwezi mmoja tu baba yangu alipata uhamisho, akahamia Kigoma rasmi, na baada ya kuhama mimi nikabaki kijijini aliko kakaangu. Haikupita muda mrefu nilishangaa tukafarakana na kakaangu, akasafiri na kwenda Dar es Salaam, na ndipo mimi nilipobaki pale peke yangu kwenye nyumba nzima. Nikaanza nikilala naota ndoto za ajabu, nikakumbushwa yale matukio ya shuleni kwamba mimi nami nilihusika kunya na wakati sijui, na matokeo yake nikaanza kuota ndoto kwamba nakimbizwa na watu wengi sana mahali ambapo sipajui. Nikishituka nimelala, ila moyo unakimbia mbio. Siku nyingine nikawa naota ndoto kwamba tumepanda angani, tuko watu wengi na tumepanda na moto na tumefika mpaka polini sana, alafu kuna masoko kule na watu wengi sana wamevaa sare nyeupe, wengine kanzu, wengine uchi. Na cha ajabu wale watu niliokuwa nao mimi walikuwa na kisu, wakawa wananikabidhi kile kisu, wananisogeza kwenye masoko ya samaki, wananionyesha samaki mkubwa mbichi, na ninaambiwa mchinje huyo samaki. Nikawa nikichinja yule samaki anavuja damu nyingi na nyingine zinanimwagikia. Sasa zikinimwagikia nashangaa samaki gani huyu? Wakati nashangaa tu anabadilika, anakuwa mtu. Sasa akishakuwa mtu pale, nikawa mimi napiga kelele kule, nimefanya nini? Nimeua mtu. Nikisema tu hivyo nashituka ndotoni, cha ajabu nakuta damu imejaa mwilini. Nikawa najiuliza haya maajabu ni vitu gani, mbona sielewi? Na matokeo yake, kesho yake kunatokea msiba mtaani, mtu kafariki. Yale maisha niliendelea nayo kwa muda mrefu, nikawa sielewi ni kitu gani kinaendelea. Matokeo yake siku moja nikasema nijisalimishe kanisani alikokuwa anahubiri babangu. Nikamwambia yule mchungaji aliyepo, alikuwa anaitwa mchungaji Gregory Charo, ili yeye atangaze kanisani wanisaidie kuomba. Cha ajabu, niliposimama pale madhabahuni ili nishuhudie shida yangu, ile naanza tu kusema Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mtoto wenu, naomba msaada wa maombi. Nilishangaa kinywa changu kinazuiliwa kuongea, na ghafla nikajikuta naanza kuongea mambo ambayo hata mimi sijui. Nikajikuta nasema mimi ni mchawi, naua watu, nilimuua na fulani, nilimuua na fulani. Wakati nasema yale, mchungaji akasimama akashindwa kuvumilia, akakemea kwa jina la Yesu, nyamaza kimya. Alitamka neno moja kwa uchungu yule mchungaji Gregory Charo kwamba kwa kuwa Amieli umeamua kumezwa na dunia, baba yako amekuhubiri hukuokoka, na hapa umeshindikana, potea na damu yako idaiwe juu yako mwenyewe. Alivyotamka lile neno mchungaji, nilijikuta na mtazama kwa jicho la hasira, na moyo wangu ukaanza kutamani nitafute kisu nije nimchome afe. Nikawa najiuliza hii hasira imetoka wapi bila kujua. Matokeo yake nikasema hivi, unanionea kwa sababu hili kanisa sio la baba, ni la kwako, na mimi nakuapia sitaingia tena kwenye kanisa lolote mpaka nifike kwenye dini ya baba. Niliondoka sikujua naenda wapi. Nikafika sehemu moja kuna reli, nikavuka naingia upande wa pili kuna msikiti mkubwa wa Answar. Pembeni kulikuwa na shimo. Nikashangaa lile shimo linaongezeka kwenda chini, na nilichokiona mimi ilikuwa ni joka mkubwa sana. Akatoka chini akapanda juu. Alivyopanda alitema mate mengi kama mto. Akili yangu ikapotea, sikujua niko wapi tangu hapo. Ilikuwa ni Jumapili majira ya saa 5 asubuhi, na matokeo yake nilikuja mimi kujifahamu usiku wa saa 3, na nimezungukwa na watu wengi wakiwa wameshapiga simu kwenye familia wakidai nimefariki, waruhusu familia nizikwe. Lakini nilipojitambua tu kwamba niko hai, ile roho haikuniachia. Nilijikuta na wafukuza wale watu wote. Ule uwezo sijui ulitoka wapi. Walivyotoka tu nikafunga ile nyumba, nikaingia peke yangu kulala. Usingizi ulikuja mzito sana, sijui ilikuwaje.
Yaani ulikuwa kuna kipindi cha uliambiwa kwamba ulikuwa umepoteza fahamu kwa muda gani?
Yani ilikuwa nilipopoteza na kumbuka, ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 5. Lakini tangu hapo mimi sikujua kinaendelea nini, ila nilikuja kujitambua. Wanaangalia saa, wanasema ni saa 3:40 usiku. Kwa hiyo wakawa wameshapiga simu nyumbani kutoa taarifa kwamba nilishakufa, na kwa kuwa sina ndugu pale, wazazi wako Kigoma, ndugu wako Dar es Salaam, kwa hiyo familia iruhusu nizikwe. Wakati kumbe wanafikiria majirani namna gani watafanya huo msiba, nikawa nimezinduka. Nilivyozinduka ile roho haikuniacha, nikajikuta na waswaga wale watu mle ndani nilipokuwa, maana ni nyumbani. Wakatoka nje ya nyumba, nikafunga mlango, nikarudi kulala. Nililala usingizi mzito sana. Ilipofika saa 6 nilishituka usingizini, nikaangalia simu yangu ilikuwa imejaa chaji na inasema ni saa 6:39. Pale pale nilishangaa simu inazimika ya kwangu, na ilikuwa ni gizani, lakini cha ajabu nikashangaa ghafla nyumba yote ikawaka kama mwanga wa TANESCO. Nikajiuliza huu umeme umetoka wapi? Maana ilikuwa ni kijijini, kwa wanaopafahamu ni kijiji cha Lugongoni A pale Nguruka, na kwa mwaka huo ilikuwa hata sola hazijafika, tunatumia koroboi na hizi mishumaa. Nikaangaza koroboi yangu nikakuta Wamechomoa utambi wakakivunjavunja wakaweka kwenye pembe ya chumba, na kiberiti wamechana chana wametupa kwenye pembe za chumba. Nikaanza kujiuliza, huu mwanga sasa ndani unatoka wapi? Nikasimama niangalie mwanga unatoka wapi. Nilivyosimama nikashangaa kizunguzungu na nikazidiwa, nikakaa tena kufumba na kufumbua. Chumba kile kile nilipokuwa, pembe ilifunguka kama mlango. Ilipofunguka akaingia mwanamke yuko uchi kabisa wanyama, akiwa amejipaka vitu vingi usoni, ana mahilizi mengi na ana vitu miguuni akikanyaga vinalia. Nikashangaa sana na nikaogopa, maana niko peke yangu na sasa akili yangu halisi imerudi. Nikaanza kuhisi wakati tunaangalia filamu zilikuwepo baadhi ya filamu tunaona jinsi watu wanavyoigiza uchawi. Nikawaza, nikaona bila shaka huyu mama ni mchawi. Nikakumbuka baba yangu wakati wa mafundisho ya Sunday School alikuwa anatuambia, ukiona mapepo au wachawi unakemea. Ukizidiwa katika kukemea unachukua Biblia unamuelekezea, unakemea. Ukizidiwa hapo unachukua hata kitabu cha tenzi unaimba tenzi, vitaokopa maombi, vitakimbia kwa nyimbo. Nilianza mimi hatua hizo zote. Nilikemea kwa jina la Yesu, toka mchawi. Hakutoka. Badala yake akawa ananizomea. Oh, oh. Sasa mimi nikawa akinizomea naishiwa nguvu, alafu naogopa sana. Pale pale wakati naendelea nikakumbuka simu yangu ipo, nimpigie simu baba aje. Kuwasha simu haiwaki. Nilipolazimisha kuwasha ikaandika battery low, shut down. Nililia nikasema, baba yangu kama ungekuwepo yamkini ningepona, ila sasa hawa ni wachawi wataniua. Kufumba na kufumbua, pembe ya pili ya chumba ikafunguka. Kaingia mwanaume yuko uchi, naye amejivika vile vile kama yule, yale manyangala ya usoni wapi amejichafua vile vile. Yeye akawa ana kisu pamoja na mkia wa mnyama na likibuyu lifupi limejaa damu. Akamuangalia mwenzake akafanya mkono hivi, akainama, na yule mwenzake akacheka. Mimi nikarudia, kwa jina la Yesu, tokeni kwetu wachawi, tokeni. Wanaendelea kuungana pamoja, wananyosha mikono, wananyosha mikono, wanasema oh, oh, naishiwa nguvu. Kufumba na kufumbua, pembe ya tatu na ya nne zikafunguka kwa pamoja. Kaingia mwanamke na mwanaume. Yule mwanamke alikuwa ni bibi kizee, ana hijabu ndefu nyeusi mpaka miguuni. Alipoachama meno manne yalitoka kwa urefu na kucha zake zikaongezeka. Kumbe macho yake ndiyo yanayosababisha ule mwanga wote wa chumbani. Nilijikuta naogopa, nikaishiwa nguvu za kukemea, maana niliona kama nimejitahidi sasa kukemea kwa jina la Yesu, nimechukua na Biblia nimewaelekezea, hawatoki ndani. Ikabidi sasa nichukue kitabu cha tenzi za rohoni alichoniachia baba. Nikaanza kuimba tenzi namba 15, cha kutumaini sina. Nikaanza kuimba cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Ile naanza kuimba tu ile verse, kwake Yesu nasimama. Nilishangaa katikati ya chumba ukawaka moto mkali sana, na akatokea ardhini mwanaume mnene na mkubwa mno, akasimama pale. Aliposimama tu, nguvu zote za kuimba zikaisha, uwezo wa kukemea ukaisha, nikabaki na muangalia tu kwa macho. Yule pale aliniambia hivi, karibu kwenye Arabun Kingdom International. Alipozungumza lile neno, mimi sikujibu, nikatamka neno moja tu, Baba niokoe, usiponiombea leo nakufa, maana Yesu hanisikii kwa ajili ya dhambi zangu. Ile kelele haikuwa na msaada kwangu. Alianza kuchukua ule mkia wa mnyama akauchovya kwenye kile kibuyu cha damu, akaninuiza mara tatu, akanisalimia kwa salamu, wasalamu alaikum. Sasa mimi sijaijua hiyo salamu, najua ni ya misikiti, lakini huyu anaongea kitu kipya kwangu. Nikaanza mimi kumjibu, shindwa shetani kwa jina la Yesu. Sasa nikisema anaendelea kunisalimia vile vile, mimi naendelea shindwa shetani kwa jina la Yesu. Mwisho wake aliongea neno hili kwamba huyu hatumuwezi hata kwa sababu ana mizuka ya makafiluna. Akawageukia wenzake akawasalimia, wasalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nao wakajibu walaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Pale pale wakageuka wote wakaangalia upande mmoja, akaweka mkono juu akaanza kupiga azanati. Wameswali pale, wanasujudu na waona uwezo wa kuwakimbia sina, nipo tu. Matokeo yake alisimama akasema dua. Ile dua mwanzo sikuijua, lakini baadaye nilikuja nikaielewa. Alisema hivi, a'udhu billahi minashaitani rajim walaina salam tafifu walikafiluna. Alivyozungumza lile neno akaanza kucheka kwa nguvu yule baba, huku mikono anaikunja, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Akasema hivi, Baba Lusifa, ile nyota tuliyoiona tangu mwaka ilipozaliwa sasa tumeikamata, lakini tunashindwa kuimiliki kwa sababu iko na mizuka ya makafiluna. Alipotamka lile neno, mimi nilichosikia angani ilipiga kama radi kali sana, lakini wale wakaitafsiri ile radi wakasema, Baba Lusifa ameturuhusu tufanye tunachokitaka. Yule mwanamke aliyekuwa na moto machoni alisema hivi, Yahe, hebu leta hati ya mashitaka. Yule baba aliyetoka ardhini alianza kuongea dhambi zangu bila mimi kumwambia. Akasema, Baba Lusifa ni mtoto wa mchungaji huyu, lakini ni maraya. Na kweli nilikuwa ni mtoto wa mchungaji na ni malaya. Alipoongea lile neno nilishangaa moyo wangu unadunda ti, alafu kinywa changu kinaanza kuziwiliwa kuongea na nguvu zinaisha. Wakacheka wote mle ndani. Baadaye akarudia tena, Baba Lusifa tena anaimba kwaya huyu, lakini ni mwizi. Na kweli nilikuwa nikitembea nikikuta simu inasikia baridi na nyakua. Sasa akarudia tena, Baba Lusifa ni mtoto wa mchungaji na vipindi vya ibada hakosi huyu, lakini ni muongo sana huyu. Alipongea vile nikajikuta tena moyoni panadunda na naishiwa nguvu. Aliongea dhambi zangu zote bila mimi kumweleza chochote, na pale nilijikuta siwezi kufanya kitu chochote. Yule mama akasema hivi, sasa tumlete Israeli malaika mtoa roho, tunataka kula nyama. Na wale walianza kuimba nyimbo huku wanapiga makofi, wanasema nyama, nyama, nyama. Mimi nipo tu. Ghafla nilifunikwa na kitu kizito sana, nikawa najua ndo nakufa hivi. Matokeo yake nikasikia radi tena nyingine inapiga.
kwa ngurumo nzito sana mpaka ardhi inatetemeka. Wale pale wakatafsiri tena wakasema, Baba Lusifa amesema huyu tusimle nyama, badala yake tuondoke naye akiwa mzima hivi hivi. Kupitia yeye tutamtumia kuwapata maadui zetu hao wanaojiita walokole makafiluna. Na ndipo walianza kuimba nyimbo za Kiarabu na za kidini, kaswida. Walipokuwa wakiimba, nikaona lile pembe la kwanza kufunguka la kile chumba likafunguka sana kama geti. Kwa mbali nikaona moto unakuja taratibu, kufumba na kufumbua, ghafla nikaona ni mbuzi ana miguu sita na kuna binadamu kampanda mgongoni, ameshika mkuki una fumo tatu za namna hii. Walipoingia pale walianza na mimi kunisemesha sasa, kunisogelea, sema a'udhu billahi minashaitani rajim, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakanikamata, wakaninyenyua, wakaniweka juu ya yule mbuzi. Na wale watu waliokuwa wa kwanza kuingia, wale wako uchi wachawi, wakakaa nyuma yangu. Mbele yangu akawa yule mtu aliyekuja na mbuzi. Tukatoka nje tukiwa juu ya yule mbuzi, yaani mbuzi mkubwa kama farasi, ila ana miguu sita. Cha ajabu, yule baba aliyefufuka kutoka ardhini alisogea kinyume nyume kinyume nyume mpaka kwenye pembe zile za chumba, tukiwa nje wote na yeye. Alipiga makalio yake kwenye zile pembe za chumba, pa! Nikashangaa nyumba ikajifunga yote, tukawa sisi tuko nje na tayari nyumba imebaki yenyewe tu. Pale pale walianza kuimba tafalaja ilani Allah, tafalaja ilani Allah. Wakati wanaimba zile kaswida, ile mbuzi ilianza kuondoka. Tuliondoka kwa mwendo wa kasi sana. Matokeo yake tukafika sehemu kuna mbuga ambayo wanaita Korola.